Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Quran, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, biidhnillah tabaraka wa taala, kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, ni mara nyingine tena tunaendelea biidhnillah katika kujuzana dhidi ya fadhail ayatil kursi, dhidi ya fadhila ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziweka kupitia katika Ayatul Kursi. Ayatul Kursi ambayo ni katika aya tukufu mno na katika aya kubwa mno na miongoni mwa aya ambazo subhanahu wa ta'ala wakati anaiteremsha aya hii kumjia Bwana Mtume Muhammad sallallahu wabarik wasallam, imeteremka ikiwa na malaika 70,000 wakija na kuisindikiza aya hii, ikionyesha utukufu, ubora na ukubwa wa hali ya aina yake biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Na siku ya leo kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala tutakwenda kuitazama Ayatul Kursi biidhnillah katika swala lazima la ulfatu baina al-ikhwan, kwa maana kuwaunganisha baina ya ndugu ambao waliogombana, baina ya wale ambao wenye mizozo ya hapa na pale. Allah subhanahu wa ta'ala ajalie sulhu baina yao, maisha yaendelee kwa amani, maisha yaendelee kwa faraja, furaha zitawale, lakini kadhalika kusaidiana kutawale sana katika familia zetu, kwani hili ni katika jambo lilokuwa bora sana na katika mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayaridhia pale ambapo anapoona wanadamu wamekuwa katika hali ya muwafaka uliokuwa mzuri biidhnillahi tabaraka wa taala. Ndugu zangu, leo tunaona kuna familia nyingi zimepoteza mwelekeo kwa sababu ya magomvi. Tunaona kuna familia nyingi zimepoteza mwelekeo kwa sababu ya mizozo ya hapa na pale. Lakini kadhalika tunaona familia nyingi zimepoteza kusaidiana na kujaliana kwa sababu ya mizozo ya hapa na pale. Lakini leo biidhnillah nitachukua fursa hii kutoa ilmu na maarifa kupitia Ayatul Kursi kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, ili yule ambaye atakayechukua juhudi za maksudi katika kuyafanya haya atakuwa ana uwezo wa kuiunganisha familia yake iliyopoteza maelewano, familia ambayo ilozongwa na mizozo ya hapa na pale, na Allah atabadilisha mioyo yao na hivyo kuwajaalia kuwa ni watu ambao wenye kusikilizana, wenye kupendana, lakini kadhalika wenye kusaidiana na kuhurumiana kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, ni kama jinsi ambavyo tumekuwa tukisema mara kwa mara ya kwamba Ayatul Kursi ndani yake kuna siri kubwa mno, siri ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziweka ndani ya Qur'ani na ndani ya Ayatul Kursi, siri ambazo lau kama ewe ndugu yangu utazijua, bila shaka hii Qur'ani utaona muujiza na maajabu yalokuwa makubwa, lakini bila shaka utakwenda kuthibitisha katika haya tunayoyasema kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ni vipi sasa Ayatul Kursi unaweza kuitumia katika sala la ulfa, kwa maana kuunganisha baina ya familia zilizogombana, baina ya mfanyakazi na bosi wake, baina ya bosi na wafanyakazi wake, baina ya wafanyakazi kwa wafanyakazi. Vipi biidhnillah utafanya katika Ayatul Kursi kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah akaunganisha mioyo yao wote wakawa lao ni moja, hivyo mambo yakaweza kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Je, Ni kusoma kama jinsi ambavyo tunavyosoma katika khitma, ni kusoma kama jinsi ambavyo tunavyosoma katika visimamo vya sala. La, kila kitu kina taratibu zake, na utapopatia zile taratibu zake, basi wewe umefanikiwa katika jambo lako biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, sasa naenda moja kwa moja katika taaluma biidhnillah, nawe naomba twende vizuri kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Shika kalamu yako na daftari yako au na karatasi yako, twende sambamba, tuelekezane katika taratibu ambazo lau kama utazifanya, siri ambazo Allah ameziweka katika Ayatul Kursi, lau kama utazitambua ewe ndugu yangu siri hizi, wallahi biidhnillahi tabaraka wa taala utakwenda kushuhudia muujiza wa kitabu kitukufu cha Qur'ani katika utekelezaji na utendaji wa mambo ya aina kadha wa kadha kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, mimi na wewe tuianze safari yetu ya kutaka kuunganisha jamii, tuianze safari ya kutaka kuunganisha familia zenye mizozo, tuianze safari ya kutaka kuunganisha baina ya wale ambao tayari wana mizozo mizito na magomvi makubwa biidhnillahi tabaraka wa taala. Na safari yetu tutaanza katika aya ya 103 katika Suratul Al-Imran. Suratu Al-Imran aya ya 103. Naomba andika namba hii 103 biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Kisha baada ya hapo tutasafiri biidhnillah tabaraka wa taala kwenda katika Suratul Anfali aya ya 63 kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa taala. Andika namba hiyo 63, kwa maana 63 biidhnillah tabaraka wa taala. Alafu tuone muujiza aya hizi namna gani zina appreciate na kurejesha heshima yake katika Ayatul Kursi biidhnillah tabaraka wa taala, ikionyesha ya kwamba Ayatul Kursi ni moja katika aya ambazo zina uwezo kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala wa kuweza kusimamia kuunganisha baina ya wale watu ambao mioyo yao imekuwa mbalimbali, baina ya wale watu ambao fikra zao ni zenye kupishana mara kwa mara. Hivyo Allah atajalia ulfa baina yetu kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, darasa hili ni muhimu sana kwa sababu zipo familia nyingi utakuta baba na mama hawaelewani, utakuta watoto na wazazi wao hawaelewani, utakuta jirani na jina mwenzake hawaelewani. Sasa hili ni katika darasa lilokuwa bora sana sana sana, lakini linahitaji ainul basir, jicho linaloona biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na hivyo mambo yanaweza kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi alkarim. Twende katika aya ya 13 katika suratu Al-Imran. Aya hii inasomeka katika hali ifuatavyo: wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum faasbahtum bini'matihi ikhwanan wa kuntum ala shafa hufratin minan nar faanqadhakum minha kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Ikhwani, ndugu zangu, hapa unaweza ukajiuliza swali moja la msingi sana. Je, kuna alaka gani sasa baina ya aya hii na baina ya maelekezo ya Ayatul Kursi ambayo tunataka kuelekezana? Hapa ndipo naomba tuliza akili yako, tuende sambamba biidhnillah tabaraka wa taala, ili tuone namna gani tunaweza kufanya na utaratibu upoje katika hali ya aina gani, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini kadhalika twende katika aya ya 63 katika Suratul Anfal. Allah subhanahu wa ta'ala anasema waalafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakinna Allaha allafa bainahum innahu azizun hakim. Haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, na aya hizi mbili ni aya ambazo zina appreciate na kurejesha heshima yake katika Ayatul Kursi biidhnillah, ikionyesha taaluma iliyokuwa bora, Msimamizi alokuwa bora wa kuweza kuunganisha baada ya kupita katika taratibu zinazowezekana kwa hurma na utukufu wake Allah, ni yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini baada ya wewe kujua taratibu bora na siri ambayo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ameiweka katika Ayatul Kursi kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Twende sambamba, hii nataka nende nayo kwa ufupi sana sana sana, lakini nawe uwe umenielewa kwa ufasaha wa hali ya aina yake biidhnillahi lkarim, na mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, hebu twende sambamba sasa tukatazame maneno alafa au neno alafa ambalo linapatikana ndani ya aya hizi mbili ambazo nimezisoma, ambao aya ya kwanza ni aya ya 103 katika suratu Ali Imrani na aya ya pili ni aya ya 63 katika Suratul Anfal. Twende sambamba sasa ukaone muujiza katika maneno haya. Ndani ya aya ya kwanza, kwa maana aya ya 103 katika suratu Ali Imran, neno alafa Allah subhanahu wa ta'ala amelitaja mara moja. Lakini na ndani ya aya hiyo hiyo neno Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya aya hiyo limetajwa mara tatu. Twende sambamba tukaone maajab na muujiza na siri nzito alizoziweka Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ukienda katika aya ya pili, kwa maana aya ya 63 katika Suratul Anfal, utakuta neno alafa limetajwa mara tatu, lakini utakuta neno Allah subhanahu wa ta'ala limetajwa mara moja. Nini siri yake? Nini maana yake? Nini taaluma yake? Biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Hivyo twende sambamba, ewe ndugu yangu ambaye unafuatilia darsa zetu, ili kuyajua mazuri na matamu na siri nzito ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziweka katika kitabu chake, ili mimi na wewe iwapo tutafanya utafiti uliokuwa bora, tukabaini, tukajua asbabi za siri hizi na njia zake na namna zake, tuna uwezo wa kuitumia Qur'ani na kuisarifu katika kila aina ya mambo, na Allah subhanahu wa ta'ala akatujalia mazuri kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, neno alafa ukilitazama katika aya kama jinsi ambavyo tulivyotaja, ni neno ambalo limetengenezwa kutokana na hurufu tatu, yani lina harfu tatu pekee. Harfu ya kwanza ni alifu, na harfu ya pili ni lamun, na harfu ya tatu ni faun, kwa maana fe. Yani kitaalamu katika fani ya sarfa hapa tunasema kuna faul kalima, kuna ainul kalima na kuna lamul kalima. Kwa maana kuna fe ya neno, kuna aini ya neno na kuna lamu ya neno. Sasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, neno alafa linatengenezwa na harfu tatu, yani alifu, lamu na fa, kwa maana tunapata neno alafa, neno ambalo ukilitazama ndani ya aya hizi ambazo nimezinukuu biidhnillah tabaraka wa taala, utalikuta ni neno limejirejea mara kadhaa, na ni neno ambalo linalotafsirika kwa maana kuunganisha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Twende sambamba ukaone maajab na muujiza ya Qur'ani na vipi tunaweza kuitumia Ayatul Kursi biidhni subhanahu wa ta'ala katika kuwaunganisha wale watu ambao waliogombana na wakawa katika hali ambayo hawataki tena kuwa na mahusiano, lakini kupitia taratibu hizi Allah atajaalia watakuwa ni watu wenye mahusiano mazuri, maelewano mazuri, lakini kadhalika wenye utendaji uliokuwa bora kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, twende tukatazame hurufu hizi zimejirejea mara ngapi katika Ayatul Kursi, ili twende katika hali ambayo ilikuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, tunaposema harful alifi, neno alafa, tukachukua harfu ya mwanzo ambayo ni alifu, imejirejea katika Ayatul Kursi mara 39, yani Ayatul Kursi nzima inazo alifu 39.
Lakini ndani ya Ayatul Kursi Allah subhanahu wa ta'ala amejaalia ina harfu lami, kwa maana lamu katika Ayatul Kursi zinaingia mara 25. Andika 39, andika 25. Lakini kadhalika harfu fa, kwa maana fe ndani ya Ayatul Kursi inaingia mara 5, andika namba 5 biidhnillah tabaraka wa taala. Twende sambamba, kisha zifanyie majmuu, kwa maana zijumlishe hurufu hizo, kwa maana namba hizo biidhnillah tabaraka wa taala. Hisabu itakayokuja ni 69. Hisabu itakayokuja ni 69 biidhnillah tabaraka wa taala. Andika 66. Lakini kadhalika katika aya hizi mbili ambayo ni aya ya 103 katika suratu Ali Imran na aya ya 63 katika suratul Anfal, ukizichukua namba zake, kwa maana ukachukua namba ya 103 na ukachukua namba ya 63, ukijumlisha namba hizi mbili, hisabu itakayokuja ni 166. 166. Hii ni majmuu adadaini raqm al-aya fiha kalimatun allafa. Tunasema huu ni mjumuiko, kwa maana baada ya kujumlisha yani zile namba za aya mahala zilipokaa, aya ambazo ndani yake kuna tamkika neno linalosomeka kama allafa, ambalo ni neno linalo maana ya kuunganisha biidhnillahi tabaraka wa taala, hisabu yake itakuja 166. Lakini kadhalika ukijumlisha na hisabu ya namna ya neno allafa, harfu zake zilivyojirejea katika Ayatul Kursi, utapata hisabu yake kama tulivyosema ni 69. 69 jumlisha 166, hisabu itakayokuja itakuja ni hisabu 235 biidhnillahi tabaraka wa taala. Twende sambamba hapo, tunataka tuweze kuunganisha mioyo ya wale waliogombana, familia zetu zilizosambaratika kutokana na matatizo ya hapa na pale. Basi utaratibu huu ambao tutakaokuja kukuelekeza biidhnillah katika kuitumia Ayatul Kursi utakuwa na uwezo uliokuwa bora kabisa wa kuweza kuunganisha familia, kuunganisha mfanyakazi na bosi wake, kuunganisha bosi na wafanyakazi wake, wafanyakazi kwa wafanyakazi, watoto kwa watoto, wazazi kwa wazazi, wazazi na watoto, wahalumma jar. Kila yule ambaye ana ugomvi na mwenzake, lau kama utajua taratibu hizi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, utakuwa na uwezo uliokuwa bora wa kuweza kurejesha na kuunganisha mioyo yao na hivyo kuondosha mizozo kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hesabu tumeona imekuja 235 biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika katika aya hizi ukitazama aya ya 103 katika suratu Ali Imran ina maneno 35, 34, ina maneno 34. Maneno haya 34, wa kalimatu allafa hiya kalimatu 13 fi hadhihi alaya. Lakini kadhalika neno namba 13 katika maneno haya yanayotengeneza aya hii inayopatikana katika suratu Ali Imran, utakuta ni neno namba 13 ndio neno linalosomeka allafa. Nini maana yake? Kwa nini limekaa katika sehemu ya namba 13? Twende sambamba uone namna gani aya hizi zinarejesha heshima yake katika Ayatul Kursi, na ndizo ambazo zinakwambia lau kama utajua siri ya kuitumia Ayatul Kursi katika masala mazima ya kuunganisha watu waliogombana kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, utafanikiwa sana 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 biidhnillahi tabaraka wa ta'ala, na mambo yataweza kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika ukitazama aya ya 63 katika Suratul Anfali, yenyewe aya hii Allah subhanahu wa ta'ala ameitengeneza kutokana na maneno 21 tu. Kwa hiyo ukichukua ile 34 ambayo ni idadi ya maneno yanayopatikana katika aya ya 103 katika Suratu Ali Imran, na ukachukua idadi 21 ambayo ni idadi ya maneno yanayopatikana katika aya ya 63 katika Suratu Al-Anfal, hisabu utakayojumlisha itakuja 55. Nini maana ya 55? 55 maana yake 50 ni maneno ambayo yanayopatikana katika Ayatul Kursi. Ayatul Kursi nzima ina maneno 50, lakini namba 5 ni hisabu ya Asmaullahi lhusna, hisabu ya majina matukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ni matano yanayopatikana ndani ya Ayatul Kursi biidhnillahi tabaraka wa ta'ala. Angalia muujiza sasa. Angalia neno allafa katika aya ya 63 katika suratu Al-Anfal. Utaikuta neno allafa limetajwa mara tatu katika aya hii, na neno hili allafa kwa mara ya mwanzo limetajwa kuwa ni neno namba 2 katika aya. Yani ukitazama aya ni neno namba 2 bihurmatillahi tabaraka wa taala. Lakini kadhalika kalimat allafta fi hadhihi alaya raqma 12. Kadhalika ili neno allafta ukilitazama katika aya hii ni neno namba 12 biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika neno la tatu lililotaja neno allafa katika aya hii utalikuta ni neno namba 17 biidhnillahi tabaraka wa taala. Nini maana yake? Nini taratibu yake? Inatufunza nini katika hali za namna kadha? Twende vizuri biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, ukaone maajab na muujiza wa hali ya aina yake kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sasa fil ayatil kursi, katika Ayatul Kursi. Katika Ayatul Kursi ukilitazama neno la 13 katika Ayatul Kursi ni neno ambalo linalosomeka lahu, kwa maana ni mali yake Allah subhanahu wa ta'ala. Suala hili la kuunganisha baina ya mioyo ya watu ambao walioghadhibikiana, waliochukiana, waliogombana biidhnillah tabaraka wa ta'ala. Katika hali za namna hii, aya hizi mbili ambazo ndani yake zina maneno yanayoonyesha kuunganisha, zote zina appreciate na kurejesha heshima yake katika Ayatul Kursi, ya kwamba ndiyo bosi ambaye biidhnillah kama utajua siri yake Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kuziunganisha familia zetu kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa nini cha kufanya? Ndio jambo ambalo nataka niende nalo kwa haraka, ili kadhalika wewe uweze kupata maajabu na uweze kuona hatari ya ubora na utukufu wa aya hii katika kuunganisha watu. Na wewe fanya utaratibu huu, utaona muujiza wa Allah katika tunayoyasimulia, na bila shaka utasema subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Ya Rabbi, hujaumba haya yanayosimuliwa na kuelezewa hapa kwa ajili ya mchezo au upuuzi. Ya Rabb, tunakuomba ya Allah tulinde na utunusuru kutokana na adhabu kali tokanayo na moto mkali wa Jahannam. Fanaudhu billahi min nari Jahannam. Sasa nini utafanya? Utafanya katika hali ifuatayo. Kwanza, Ayatul Kursi katika masala haya ya kuunganisha watu kati wale ambao waliogombana na wenye mizozo, kuna nyakati zake muhimu sana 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 ambazo lau kama nyakati hizo utajua namna ya kuzitumia, Ayatul Kursi itakufanyia muujiza na maajabu mazito biidhnillahi tabaraka wa taala. Ndugu yangu, na baada ya darsa hili jiandae na Ayatul Kursi liraddil ghaibi, ili kumrejesha mtu aliyokukimbia, labda mume kakimbia au mke kakimbia au mtoto amekimbia au ulikuwa na kitu unakimiliki kimekuondoka katika mikono yako katika mazingira ambayo huyafahamu imekuwaje kuwaje. Biidhnillah, taaluma au darsa linalofuata litakueleza katika hali ya namna hiyo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, Ayatul Kursi katika suala la kuunganisha baina ya ndugu ambao waliogombana inafanywa katika masaa yafuatayo. Yaumul Ahad, kwa wewe ambaye unataka kufata utaratibu tutakao kuelekeza kwa muda wa siku ya Jumapili, utaifanya saa 5 asubuhi au saa 12 jioni au saa 7 usiku. Utaifanya saa 5 asubuhi au saa 12 jioni au saa 7 usiku. Hii ni kwa siku ya Jumapili. Lakini siku ya Jumatatu utaifanya saa 2 asubuhi au saa 9 mchana au saa 5 usiku biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Hii ni siku ya Ijumaa tatu.
Lakini kadhalika kwa siku ya Jumanne utaifanya saa 6 mchana au saa 1 usiku biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Allah atajalia kila la kheri na mambo yanaweza kwenda katika mustawa na hali ya aina yake kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika yaumul arbia, kwa maana siku ya Jumatano utaifanya saa 3 asubuhi au saa 10 jioni au saa 6 usiku biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Utakwenda kuona muujiza na maajabu yanayoshangaza katika kuwaunganisha wale waliogombana, ambayo inawezekana ulihisi hawatawezekana tena kuwa mahala pamoja, hawatawezekana tena kuongea biidhnillah. Allah tujalie kila la kheri, kwa sababu taaluma tunayotoa ni kubwa mno, na khawas na siri ambayo tunakuja kukupa ni siri kubwa mno biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini yaumul khamis, kwa maana siku ya Alkhamis utaifanya saa 7 mchana au saa 3 usiku. Siku ya Alhamis utaifanya saa 7 mchana au saa 3 usiku biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini siku ya Aljumaa biidhnillah tabaraka wa taala utaifanya saa 4 asubuhi au saa 11 jioni au saa 7 usiku. Siku ya Aljumaa utaifanya saa 4 asubuhi au saa 11 jioni au saa 7 usiku biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika siku ya Jumamosi biidhnillah subhanahu wa ta'ala utaifanya saa 1 asubuhi au saa 8 mchana au saa 3 usiku. Ijumaa mosi utaifanya saa 1 asubuhi au saa 8 mchana au saa 3 usiku biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Sasa unafanyaje katika mazingira ya hali ya aina gani? Katika hali ifuatayo, ndugu zangu, utaandika aya hizi mbili ambazo tunaita ayatul ulfa, ayatai ulfa, aya mbili ambazo zinafanya kazi ya kuwaunganisha watu biidhnillah tabaraka wa taala, na mioyo yao ikaungana, wakawa ni watu wanasikilizana, wanaelewana kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa taala. Sasa utaandika aya hizi kwa idadi gani? Utaziandika aya hizo biidhnillah tabaraka wa taala katika hisabu ambayo isiyopungua mara 13. Utaziandika aya hizo mara 13. Kisha baada ya kuziandika hesabu hizo mara 13 biidhnillah tabaraka wa taala utaandika na Ayatul Kursi mara 13 kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa taala. Kisha baada ya kuandika hivyo utaifuta vizuri iwe mahwa, kwa maana iwe kombe ilokuwa safi kabisa biidhnillah subhanahu wa taala, kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa taala. Kisha baada ya hapo utaisomea, baada ya kuwa tayari umeshaiandika kuwa kombe, utaisomea aya mbili hizi, kwa maana aya ya 103 katika suratu Ali Imran na aya ya 63 katika suratu Al-Anfal. Utaisomea mara 69, utasomea mara 66 na 9. Kisha baada ya hapo biidhnillah tabaraka wa taala utaisomea Ayatul Kursi mara 235. Utasomea Ayatul Kursi mara 235. Kisha baada ya hapo utasema maneno yafuatayo biidhnillah. Utasema Allahumma alif baina fulanin wa fulan kama allafta baina almuhajirina wal ansar. Allahumma alif baina fulani wa fulan kama allafta baina almuhajirina wal ansar. Allahumma alif baina fulanin wa fulanin kama allafta baina almuhajirina wal ansar biidhnika alkarim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Hii sasa utaisoma mara 55. Utaisoma maneno hayo mara 55. Kisha baada ya hapo, kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, ile kombe inawezekana lau kama itawezekana kuwapa wale wanywe Au waoge au kadhalika kufulia mavazi yao au kurashi katika mahala ambapo inawezekana wakawa mahala hapo wanafika, au la, kama itashindikana basi unaweza usitumie kombe ukasoma tu kwa utaratibu huu ambao tumeelekeza biidhnillahi lkarim. Allah subhanahu wa ta'ala atawaunganisha wale ambao waliogombana na wenye mizozo ya hapa na pale katika hali ambayo mwenyewe utaona muujiza na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Nachoweza kuambia ewe ndugu yangu ambaye unatufuatilia katika darasa zetu, fahamu yafuatayo: kila neno lilio katika Qur'an limekaa kwa taratibu yake. Kila harfu iliyo katika Qur'an imekaa kwa taratibu zake. Lakini kadhalika vile vile kila sentence iliyo katika Qur'an imekaa kwa utaratibu wake, na kila harfu iliyo ndani ya Qur'an imekaa kwa taratibu zake. Hakuna ambacho kimekaa kaa kisichokuwa na maarifa, kisichokuwa na ujuzi, vimekaa kwa taratibu zake ambazo lau kama utajua asrari za ukaaji wake katika Qur'an, wewe ni mtu ambaye utakuwa na maarifa makubwa mno kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, na makubwa yatakwenda kupatikana biidhnihi subhanahu wa ta'ala. Insha Allah tufuatilie katika darsa ya kumrejesha mtu ambaye aliyekutoroka na kukukimbia kupitia Ayatul Kursi, na yule na kile ambacho au mali ambayo ulikuwa nayo mikononi mwako ikaondoka kwa kupokonywa na watu au kwa kudhulumiwa na watu. Jiandae biidhnillah subhanahu wa ta'ala kurejesha mali yako iliyodhulumiwa. Jiandae kumrejesha aliyekukimbia kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala kupitia katika taratibu bora ambazo tunakuja kuelekezana kupitia Ayatul Kursi biidhnillah subhanahu wa ta'ala insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.